Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
So kwa tunabonga juu ya final projects, but the last time vile tulikuwa na nani, Vigeti hapa, tulikuwa tunamuuliza juu ya Zack na Zack kupiga ile show yenyu, wakilisha akijita madrapa.
Aha,
Unakumbuka hizo siku?
Nakumbuka, ni way back bana. Nakumbuka.
Yeah, ilikuwa kitambo jo. Naweza fikiria like right now
Sana sana.
I think kitu kaa hiyo.
ni 26 years, 27 years this
Kitu kaa hiyo.
26
year, because 1999,
27 years.
99, yeah.
so it's 27 years this year.
Wow, 27 years.
Like it's crazy, man, how time flies.
Wow. Manze, manze.
Uchikile inatuangalia zile za
Na tuona ni kama fossils.
Manze, manze.
time will fly.
Sana
Time fly
Time will
sana.
mbaya.
fly.
For real, for real.
Yeah, mazee siku mingi mazee. Siku mingi.
Manze ni miaka, ni miaka.
Mm.
Lakini
Yeah.
But at least tuko bado.
nashukuru bado. Tunashukuru, tunashukuru.
Mm.
Tunashukuru.
I think hiyo ndio inakuwaga like the interesting thing ni you appreciate the fact you're still there, because tukigo back in time tuambiwe hiyo time like 27 years later we'll still be around,
Exactly. It's true.
Yeah.
you'd be so happy, man, because she notice death waga imekusurround.
Mm.
Iko kila mahali.
Manze, manze, manze.
Yeah, like iko kila mahali jo.
Na kuna msee uliniambia unatembeanga nayo.
Yeah, mtu tembea tu nayo hivi.
Eh.
Kwa shadow, nasikia kwa shadow yako.
Mm.
Yeah, mshaona ile meme, kuna hii meme waga kwa internet ni bamba sana. Muishare sana. Niko sure mshaicheki ile inakuwaga ati msana pita na nduthi, then after pita na nduthi unachiki amefuatwa na Yesu. Yesu iko na maslippers amehepa, alafu nyuma ni the Grim Reaper.
Oh yeah.
So Yesu ndio iko katikati yake na the Grim Reaper.
Yeah.
Manze, ni
Inakwaga funny sana.
Yeah.
crazy, ni crazy.
But sasa with age comes shida mingi. Kaa leo mimi nimejipata nikiadjust sana 'cause leo sijui kwa nini nasikia mgongo inanipeleka mbio. Wewe ushaanza kupata hizo shida za over 40 hizo?
Si as such, lakini
Yeah. Hiyo ni kitu moja ile muish jo. Ile like I should have taken better care of myself, yeah, when I was younger, man.
Yeah.
Sometimes pia lakini huwezi realize. I think vile pia time inaenda speedy, so mtu ujuagi una cross your line ama
Mm.
Yeah.
uko, so unasikia tu, lakini bado hapa nimefika, tuna give thanks.
Yeah. Yeah. Yeah, 'cause
Bado tuna give two thanks
yeah.
Mm.
hivyo.
Yeah, 'cause hiyo kuwa alive hiyo. Yeah. That's why muchekigi new feel hivyo, like kuna a lot of age shaming.
Right?
Like hata majuzi niko na react to story ya Kalala, 'cause kuna uboy anakuja IShowSpeed ama Speed anakama, alafu Kalala alikuwa like, kuna watu wanahepesha 50 bado anataka kumeet Kalala.
Yeah.
Alafu nilikuwa zile za ukiwa young mtu fikiriaga
No, kumita show. Yeah, si kalala.
ukiwa young watu feel ni kama
Mm.
Hautafika hapo.
hautafika hapo.
Mm.
Hautafika.
Na saa hiyo every time umeenda kumeet kifo hivi unatry kujisave.
Yeah.
Kama unatry kujisave jua you'll get old at some point.
Mm.
It's true.
Yeah, so I think your age shaming inakwaga very interesting. I find it to be, najua it's ignorant to a certain level.
Plus pia yeah. Kwa madem I think it's I don't know if it's a Kenyan ama African thing, 'cause ukisikia madem wa the West like wakijiintroduce after jina yake ni miaka yake, like I'm nini 25, I'm sijui nini, so well, age is not nini, it's ni ile place huko na ile ujanja yenye ume acquire at the time.
Yeah.
Ni kweli.
So hapa ni nafika ni ile hata kuuliza mtu age yake ni issue, and that's who you are, man.
Yeah. Yeah, nakuwa disrespectful.
Yeah, kwa sababu mademu watakagi hiyo story jo.
Madem pia watakagi.
Yes, 'cause mtu mzee hataki kujulikana ni mzee, na mtu young hataki kujulikana ati pia ni mtu hii design fulani, so
Mtu young. Yeah, so watakwambia I'm old
Ni kweli.
ni struggle.
enough.
Yeah, it's a struggle, it's a struggle.
How old are you? I'm old enough. Old enough to do what? Just chill out.
It's true.
It's old enough to bring a whole new generation.
Yeah, like madam ukisikia happy birthday, how old are you? 16.
16.
Oh.
Okay.
Yeah.
Yeah, unashindwa ni aya ni gani hizi.
Yeah.
But buda jo, shukran.
Haina ngori bro.
Yeah, umekucheka Zack, umekucheka tunamalizia nini?
Haina ngori bro.
Yeah, exactly.
Zak.
I think ikawa very interesting.
Yeah.
Ni tuko tunatry ku go back.
Ja.
So it's a hip hop.
Hata pia niliget nini, I think ya pia ndo alinipigiaga.
Yeah.
Tukutana ile siku kwa Kicks and Bars,
Yeah, Kicks and Bars, yes.
So lakini wakati huo pole manze, nilikuwa mashughuli zingine nje ya tao.
Azi naelewa.
Mm-hmm.
But nilikuwa sema for Mwaf, alafu yani nyinyi mmekuwa part ya kujenga hiyo culture.
Yes.
Unaona, sasa pia kuwa na hiyo nini, hakungekuwa na hiyo ecosystem hiyo
Yeah.
Yeah.
design, unashika.
Yeah, by the.
So
Uko mendao chama?
Ni kwa ocha kuna tulikuwa na handle huko kiasi.
Oh, so unajua kuko na hii meme iko ina go round during December, ilikuwa funny sana.
Mm.
Ati Mluya iko Nairobi December ni conman.
Ni kuna mwizi.
Lakini that I think Christmas iko imefika, kulikuwa tuna something zilikuwa zinafanyika ocha, like process yangu
Yeah.
Ah,
ikahitajika kidogo.
Yeah.
ikahitajika, okay.
Juu I think Christmas nilikuwa around hiyo Christmas na kuvuka mwaka ndio nilikuwa tumekaa mtu.
Ah.
Alafu so vile nilisikia get hiyo nini, nikasema juu ni mwafu,
Yeah, okay.
Mm.
na hiyo contribution pia culture amekuwa nayo na pia
Yes.
Yeah.
wewe, tangu hizo masiku kuna saa watu wa emergency ukimuexplain DJ Zack
Yeah. Manze.
Mm.
atashindwa anasema nini.
Yeah, nashindwa ni gani hizi?
Ni gani?
Yes.
Yeah.
Najua hiyo contribution ya msali alimake towards kitu
Mm.
Yeah.
kwa hiyo kitu sasa watu wanaijua hiyo kitu sahii.
Mm.
Exactly.
So hiyo trip ilikuwaje? 'Cause pia tuuliza Zack trip yake. Hiyo trip ya hiyo barabara ilikuwaje? 'Cause mi find hii barabara ya Western during festive season, mu feel ni kama ni una flat na death.
Ni crazy. Ni crazy, ni crazy, ni crazy.
Yeah.
Sababu barabara ni one lane, alafu imejaa matrakta. Unaona, so na hiyo I think kama sasa hiyo side yetu, kuna hiyo nini ya kwenda, hiyo nini ya UG connect UG na nini, so matrakta ni mob, ni mob, ni mob.
Yeah.
So unaweza imagine line moja, tuseme kama una drive ukienda kutokea tu kidogo hivi, alafu na ile tractor trailer labda ni refu, unaona, so kabla umalize hiyo kustep kupita hiyo trailer na labda gari ingine imetokea hivi, hakuna
Yeah.
Inakuja hivyo.
place ingine ya kuescape. Either sasa utoke kwa barabara ama ukutane nayo.
Yeah. Yeah.
Na kaa barabara jo uko Rift Valley jo umekutana na Yesu straight.
Hapo hiyo
Yeah, hiyo.
Unajua?
viewpoint.
Viewpoint, sasa
Unaenda?
Nilikuwa hapo
unaenda down.
Yeah.
jana usiku mazee.
So hapa na msana drive hiki
Nilikuwa nafurahi sana juu hizo matruck zilikuwa. Kwa hizo matruck zinafanya at
unachungulia,
Ina slow down.
least watu wana slow down
Wana slow down.
una slow down pia kiasi.
kiasi. Hakuna mahali utaenda.
Yeah.
Hakuna mahali, inabidi tu ungoje iende uende
Ungoje. Alafu kitu fulani kidogo kitokea jam ndo hiyo.
jam. So me, as much as tulichelewa kufika na hii, I was like it's okay.
Pata
Yeah.
It's okay.
Juu hiyo viewpoint hiyo sitakangi kucheka.
Ni manze ni
Eti kwanza
Yeah.
noma.
eti msichana anataka ku overtake.
Hapo.
Yeah.
Hapana.
It's a
Wacha tuende.
Inakuwa crazy.
beautiful and a scary view at the moment. Ni ile
Yeah, at the same time, yeah.
Yeah.
una admire whatever you're seeing hapo, but usiangalie hapa.
Yeah. But usiangalie hapa.
Yeah.
Na kwa nini hujaifikiria kuweka like barriers and stuff? Because it's just gari kisteer off ni hivyo.
Hiyo ya Mai Mahiu.
Yeah, no, yeah, Mai Mahiu hata pia ingine ya
Hiyo.
Hiyo viewpoint.
viewpoint. Yeah.
Viewpoint I think kuna kwa na kabaria, but
No,
Kuna
ukiguzwa
tuambao.
kan.
kidogo si ni Yesu Kristo tu inaitangwa a better place.
Tuambao.
We na ule jamaa wako, ile mimi yako ile. Huyo jamaa sasa amesimama stand between the death na ni huyo jamaa sasa.
Yeah. Yeah, uko death iko like iko, but mo feel ni kama ni kitu tuna need kusolve.
Yeah.
Haifai kuwa hivyo.
Haifai kuwa hivyo.
By the way,
Yeah.
Najua like
So haifai kuwa hivyo. Unajua kama ingekuwa ni China saa hizi.
Ruto ameongea something lakini sijui kama ni political.
Mm.
Alikuwa anasema kuna vile alikuwa amebonga lakini sijui kama ni political tena jua pia country,
Aje.
so alikuwa anafaa panua hizo mabarabara, but I think
I don't think that's the solution. Wewe unafikiri hizi accident happen juu barabara ni ndogo?
Yeah. Z.
What happened tu juu ya discipline?
pia
Discipline.
Unaona gani yellow line vizuri kabisa, fala imekuja hii side.
discipline.
Kuna sasa hiyo walionyesha hiyo bu zinahepeshana
Na nini ya
Mm.
na nini
mira.
Ya miraa.
ya miraa, unacheki.
Yeah.
Alafu kuna ingine pia nilicheki ile bu inakuja hivi, zui kuna trailer inakam, kuna trailer hii side, alafu mse wa bu anakam napita katikati ya zote mbili hivi.
Manze.
Unacheki, cheki vile bu ni refu.
Yeah.
Wacha, it's one thing kutumia gari ndogo kuchapa hizo maneuvers.
Mm.
Sa hiyo kuna wasi wamejaa hapo ndani, like these are lives.
Kwa bu.
Yeah.
Unacheki, huyu mse mmoja ana gamble na lives zenyu.
Yeah.
So I don't think hata tukiexpand barabara aje.
Pia bado kuna element ya discipline.
Cause
Yeah. Kuna element fulani ya discipline.
yes.
Kuna ile design mi naonaga, kuna zingine zinafaa ku happen on site.
On site is true.
Yeah.
Mm.
Kuna zingine zinafaa tu ku happen on site. Huyu msee amefanya hiyo ujinga wote hivyo, afike pale mali wase ushuka eti ndio wachukue ka break wakunywe chai warudi ndani ya ndai. Mnashuka kama mmemvaa.
Yeah.
Manze.
Mumemvaa.
Oh.
Mbaya, Jona ana gamble na life.
Mnamvaa mbaya, mnaambia sasa wewe ingia tuende huko.
Yeah.
Sasa mali tunaenda either utufikishe ama tunaenda kukuvaa tena tukiona ume misbehave.
Manze. It's true.
Cause kuna vitu zingine mazee hawezi ngoja makarao handle. Makarao anachukua soso.
Manze.
Ulicheki huo karao alishikwa sijui
Yeah.
Yeah.
na dongapi.
Na do mob imewekwa tu kwa meza jo.
Mm.
Iko na
Nilisikia.
Masoso, ma 50.
sweat, iko other people's sweat, blood, sweat and tears.
Yeah. Yeah.
Ay.
Yeah.
Nilisikia hiyo nini huenda all the way up.
Nini?
Like hizo nini za baro. Hebu imagine That's one road.
Inaweza kuwa Ah.
Mimi nikikam kuna of course zile stations zenye ni za wao
Yeah.
Ah,
kuchota.
Yeah.
ah, ah.
So
Umeniambia at the end of the day ni pesa ngapi in Kenya?
Yeah, inakuwaga.
Because they go to head of traffic, head of
But sasa
Ah.
traffic ako, you get it, yeah.
the amount of deaths, nakumbuka like ingekuwa
mm.
Mm.
it's a harmless crime ni kitu moja, but this crime comes at the cost of lives na
Ah. Ah.
Mm.
pia disability na unacheki
Mm. Mm, mm,
Mm.
like wana hizo mtu anaga hizo videos unashtuka jo, like ji, ji,
mm, mm. Mm.
Unashtuka.
ji. Wasana vitu zingine za ajab.
Manze, manze.
Alafu kitu ingine pia ile happenigi Kenya, na hii kuna boy fulani Mkenya uduigi content ya kudrive
Ah.
Mm.
majuu,
Ah, ah, ah.
Mm.
alafu yobonga jua a lot of people really want to be right, so msata cause accident yuko on the right.
Mm,
You go on the right.
mm.
So tuseme msame kam hivi akanotice mse mwingine maybe anataka kumovertake, huu msee kuna gari inakuja hivi ni za mgonga, atamkazia kuingia
Mm. Mm.
Atamkazia, yeah.
kumticha lesson, but oja hii gari kigongwa ujuagi kule itaenda, itakam ikupate with your right ass hapa pia udedi.
Ah. Ah. Ah, ah, ni kweli.
So sometimes it's good. I think
Mm.
Yeah.
kuna mtu alikuwa anasema tuki barabara unafaa kujua you are the only sane person,
Mm.
Manze, manze.
umesurroundiwa na waenda wazimu, alafu try. But Kenyan roads, me I think hata tuki expand, it's a good
Yeah.
Ah, ah.
thing to expand,
Yeah.
It's true. Mm.
itasaidia sana.
Inasaidia, inasaidia.
But is it going to reduce accidents? I don't think so. I think our accident problem is more complex.
Pia ah, ah.
It's more about behavior na just impunity. Kenya yellow line humaanisha nothing.
Yote sema
Hiyo line sijui ati yellow ti straight ati haija inamaanishaga nothing.
Kuna zile parts ni demarcated, you can overtake.
Kila kitu tunasema, kitu tunasema unapata msee hata hizo mapile-ups saa zingine hizo jam za 8 hours waga zinafanyika, wewe unaona kuna kitu imefanyika pale mbele, lakini sasa una assume uko teke kushinda kila mtu,
Yes, yeah.
Yeah.
Mm.
so unaenda unaingia the wrong, unaingia wrong, unaona, unaenda umefunga pale mbele, unaona.
Mm.
So ni kitu kidogo imefanyika, lakini sasa ina become juu ya discipline ya mtu mmoja ama wawili, inaenda sasa kufunga hiyo place for kama 8 hours ama hours mob, unaona.
Mm. Yeah.
So pia tunasema ni right, maybe pia discipline
Yeah, tuna need kuchange discipline yetu na ndio ikue kuzimio njia ya western ndio inaiogopaga tu. Hiyo mi nikifikaga Nairobi nakuaga zile za,
Noma. Ah.
Yeah.
although it's not even just western, hata Mombasa jo.
Mm.
Ah.
Hiyo njia ya Mombasa pia kuna msee, kuna boy fulani alikuwa like ye ni biker,
Pia ni spooky.
Mm.
Ah.
alishoot akidrive, yani akiride kutoka Mombasa.
Ah, ah, ah.
Mm.
Ukicheki mara zile truck ziko kwa nini yake jo, hizo matrela ziko kwa lane yake inabidi atoke nje.
Mm. Mm.
Ah,
So nacheki, so
Mm.
ah.
yeah, hii yetu I think tuta expand barabara mara 50 bado tutaendelea tu kukufa
Ah.
Mm.
Ah, bana, by the way.
'cause tuko indiscipline sana.
Ah.
But as long as watu wako alive jo.
Ah. Ah, manze tunashukuru bado.
Yeah, watu mlifika salama.
Ah, tunashukuru.
Fika salama.
Yeah jo, wacha tuendelee.
Ah, tuna give thanks.
Johnny Matthews.
Yeah.
Tuna give thanks.
Wacha tuendelee kwa sukuma, wacha tu hope tutakaa hapa siku moja tuseme you remember 27 years ago when we talked about, unajua.
Go.
Yeah.
And Robert, before you share, kuna before to shoot, kuna kitu interesting ulikuwa niambia about Ghetto Radio.
So Oh shit.
Oh, Ghetto Radio. Ghetto Radio tumekuwa na history na Mwaf.
Yes.
Yeah.
But
Nipo tupatie upatie nayo story because majuzi nilikuwa napatia watu story like unacheki saizi Ghetto Radio founders ushai Google.
Ghetto Radio founders.
Yeah.
Ghetto Radio actually ilikuwa ni idea yangu.
Mm.
Yeah.
Unaona, wakati nilikuwa nimeenda, kulikuwa something nilikuwa na do Amsterdam.
Mm.
Yeah.
Nikamit na jamaa fulani anaitwa Peter kitu kama hiyo, mzae fulani.
Mm.
So tuka brainstorm hiyo story.
Akaitwa nani? Nule buda.
Pete Sinclair. No, no.
Peter ni mzae fulani, huyo buda nadhani.
Peter. Yule mzae alikuwa smoke
Walikuwa na smoke sana.
Huyu alikuwa anapenda kusmoke.
sana. Smoke, msema
So
Tobacco,
Timberlands.
hapo ndo the whole thing, the whole concept ilianzia. Tuka brainstorm, alikuwa na maredio zingine sijui wapi wapi wapi.
Mm.
Yeah.
So kama mbona usilete basi maredio iko run na ma youth na iko inaweza relate na juu tulikuwa tumia the same model tutumia kwa tafsiri kuweza kurelate na masses, unaona?
Mm. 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 Mm.
So ndio wakati hiyo ni Kiss zilikuwa zimeshika, ni Capital, lakini zilikuwa na vibe fulani ya kiside ingine ya tao.
Mm.
Yeah.
So tulete kitu inaweza relate na watu wa mtaa na hao ndio wengi.
Wa mtaa. Yeah.
So hiyo idea ikaanzia hapo, lakini sasa pia vile ilikuja ikatake shapes mingi.
Mm.
Vile huyo jamaa alikuwa tukakosa mtu anaweza, hizo equipment ilikuwa, but sasa hizo kuget frequency na nini na nini na nini, tulidi mtu ako na way ya kuziget.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
So ndio hapo sasa kina Marion akaingilia sarakasi.
Mm.
Juu sababu msee ni Mdutch na kina Marion ni wa Dutch,
Mm.
Yes.
nika introduce kwa kina Marion, unaona.
Mm. Mm.
So hapo nani kabla kama Mato, kabla Mato akam on board.
Yes.
Mm.
So vile Mato alikam on board na yeye ilikuwa radio huwezi run bila madoo, unaona, maybe for
Mm.
kulipa staff, kulipa nini, unaona, kabla for a certain period of time ndio mwanze kuanza ku break even na vitu kama hizo.
Mm. Mm. Mm.
So ndio Mato akaingia kama partner, unaona.
Mm.
So vile aliingia kama partner, I think hapo ndo hizo politics within now, hata sisi mimi na Mwafrika,
Mm. Mm.
Yes.
Mm.
unaona, ndo sasa zile affect the rearranging of the whole thing, ikabaki so vile Ghetto Radio iko hapo saizi, unaona.
Ah.
Okay.
'Cause ni interesting
Juu
Kuna founders.
sana. Hata imenikumbusha.
Mwafrika angekuwa part of Quran Ghetto Radio vile mimi nilikuwa najua hiyo structure ilikuwa inafaa ikue, unaona.
Mm.
Mwafrika angekuwa part of the whole thing.
Si mi naweza sema nili run from like 2 years, eh?
Mm.
Mwafrika na
So kitu fani ni saizi ukigoogle, shai Google kona the founders wa Ghetto Radio.
Mm-mm.
Google tu saizi utacheka jo.
Mm. Ni watu hata mimi sijui.
Mtu chekaga sana jo. Unashindagwa ni wale mafounders wa Christopher Columbus.
Si ndio hizo sasa.
Ama
Wale walikuja baadaye, 'cause mi nakumbuka nikisikia side yenyu ilikuwa nyinyi ndio mko mnafaa ku inaitwa nini?
But I think
Mko mmeanzisha hiyo nini, alafu sasa sisi mi nililetwa baadaye ile time ya kuiformalize na kuimake more, 'cause nilikuwa na radio experience, nacheki.
Kuformalize na pia hiyo pia vilikuwa na radio experience.
Yes.
Alafu I think mali the politics ilianzia ni wakati sasa kulikuwa na hiyo camp ya kina Mato na hiyo camp ya kina ya Sarakasi.
Yes. Sarakasi.
Sasa ni kama makamp fulani zili
Kuna time kalikam kakanuka kabisa. Kuna buda fulani alikuwa anaitwa, I think huo ndio buda unashinda ukisema juu yake.
yeah.
Peter nadhani.
Kuna huo buda.
So ni hiyo level yao huko juu, au ndo
Mm.
Hapo naona hii
wali
Mm.
from Tuko News.
Mzako unaweza tuambia wa founders ni nani?
Yes.
What did you find out?
Tuko News inasema Maria Mbeneka.
Mm.
Unamjua?
Simjui.
Maria Mbeneka pa
Haja ni founder na umjui?
Ndio nashindwa.
Maria
Haja alifound when?
Unamjua?
Alifound 2010.
2010.
Alifound 2010. Yani it's funny, but inakuonyesha hiyo story ya history.
Nizo story za Christopher Columbus basi.
Inaitwa ni history is
Mm.
Wali distort.
written by the victors ama?
Yeah, no, no, no.
Yeah.
Inakuwa what?
Those the ones that survive.
Yeah, wase uandika, but ule msa ameshinda war ndio
Yeah. Yeah.
Okay, uandika history.
uandikaga. So the same thing na ile ati until the lion learns to speak, unajua story ita glorify the hunter.
Mm. Mm.
The Hunter.
Mm.
So in this story the hunters hao ndio founders. Nilicheki alafu nilikuwa nacheka tunasema like damn, cause kuna hii photo ya back in the days, eh?
Who is this?
Hii sasa ni after the station itself ianze.
Oh.
Unacheki nani hapo?
Huyu ni Mato.
Yeah, Mato. Nani tena unaweza cheki from hapo?
I think huyu ni Angel.
Yes.
Kuna Angel hapa. Nani mwingine?
Unacheki nani tena hapo?
Huyu jamaa. Yeye alikuwa kijana barubaru sana.
Kuna Zack.
Gangster sana.
Yuko na Madrid.
Yeah.
Yes,
Alafu unanicheki pia ni nini kwa hapo? Yeah, unacheki.
Yeah.
Mafounders hawako jo.
Bana.
Like damn founders, where were you founding?
Yeah.
Bana, what were you founding?
Where were you founding? But it's interesting.
2010.
It's an
Ni
Oh, okay.
interesting story.
kitambo, ni picha kitambo sana.
Ilikuwa article ya 2008. Unapatia wase waicheki.
Oh, by the way.
Ilikuwa just when the station had started.
Let me see what I can.
I started.
Yes, hao nini. But is any that mulifall kwa through the cracks?
Oh.
Pia si yenyewe eventually tuliend up tukifall through the cracks.
Hey, Diana alienda wapi?
But hey, mazee, Diana. Hey.
But wo nini, hiyo story ya nini nilicheka sana. Niliamua tu majuzi, wacha niandike like the founders, alafu nikafind jo script imechange jo.
Yeah.
Like this was an idea to empower the youth sijui from.
Mm. Mm.
Yo, it's the real story.
I think that's the mm.
Matoja alikam later. Yeah, alipromise kuget some fundings hapa na pale.
Mm.
Yeah.
Unaona? So alikuwa poa kwa hiyo.
Because he was good at that. He was good at that.
So
Ule mwingine kwa anaitwa nani? Ule buda mzee.
Ule buda mzee, unakumbuka sijui Peter ama ni nani, sikumbuki jina but
si ndio huyo Peter, sijui ni Peter ama nani?
Yeah.
Mm.
nakumbuka tu akiwa tu hard head.
Na,
Yani alikuwa anapenda vitu hardcore tu sana.
Yes.
So hata kwa programming alikuwa abambiki na vitu za Mato.
na vitu za
Yeah.
Yeah.
Nakumbuka kitu ambia story za hiyo automation software. Mazee si tunatry kumshow mazee kuna better automation. Mzee alikuwa amekwamilia tu hiyo moja.
Automation ataki.
Dirotore. Unakumbuka Dirotore?
Diroto. Yes. But bado kuna vitu nafikiri alikuwa ameget right. Ile nani alikataga, but kala the voice.
Mm.
You the voice nakuwa this is Ghetto Radio.
Oh, Ghetto Radio.
Mm.
Ilikuwa mlami fulani ana bass, unakumbuka?
Yeah.
Alafu nani kama kaichange, oh, we need to make it sound youth.
Aya, Mato alikuwa anataka itu.
So watu walikuwa na hizo utiaji za kutaka kupush But huo buda alikuwa anaitwa nani jo?
Mm.
'Cause I
Nimesahau
Alikuwa
don't think ni
jina.
Peter
Peter.
Alikuwa anapenda kuvaa matimba zingine
matimba zingine zimechopa.
Yeah.
zimechapa. Alafu nini trao
Alafu
Si ni Peter manani?
moja na kusmoke.
naweza taka kujua kama bado yuko alive, 'cause alikuwa na smoke.
Hata mimi.
Alikuwa na smoke igi sana.
But kuna jamaa fulani anaweza niget information yake. Kuna jamaa anaweza nigetia info.
Yeah.
Alikuwa anapenda kucuss, this is all bullshit.
Alikuwa anaitwa nani huyu jamaa?
Na hiyo accent ya Kidutch.
Yeah. Alikuwa na nini sana. But those were the good old days, man. Poleni jo mko kwa the founders, man.
Kuna I think
You just found out, eh?
Yeah.
you just find out I'm not on the founders. Huyu jamaa sijui kama namkumbuka, alikutoka JJ DJ.
Pia sisi.
Walikuwa wanashindaga nao buda, pengine anaweza kuwa na information yake.
Oh, utamuuliza jina yake, 'cause naweza taka sana kujua juu ya huyo jina huyo buda.
Pengine anaweza kuwa.
But the founders walikam baadaye.
Yeah.
So saizi tunafaa tu kurespect Christopher Columbus. Kwa sasa inakuonyesha it's not what you think, unajua.
Manze, manze.
Celebrate Columbus Day.
Manze, manze, manze.
Yeah. So yeah, wacha tumalize jo. Imekuwa ni episode 587
Yeah.
Manze.
na tuna hope kwa wasee wamepata a 187.
Yeah.
Bana, bana.
In progress.
Tumehope imekuwa muda.
Bana, bana, bana.
Yes. Yeah.
Kabisa, kabisa.
So kama kawaida vile usemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nene.
Iko nene.
Iko nini?
Iko nini. So the festive season is here na LemFi wako na a very great offer kwako. Abaki umesign up ukitumia the promo code IKONINI, and on your first transaction ya $50 ukisend home unabaki umepata a $20 sign up reward. Najua $20 sign up reward on your first transaction of $50 only. Why? Because it's the festive season. Baki umechangamka, tumia promo code IKONINI, ingia LemFi, why upate the most competitive exchange rates. Alafu pia inakuwaga ni chap chap, like transactions ziko instant. Changamka haraka haraka, LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.